Pemba. Almadrasatu Nuru Salamu iliyopo Kichangani Wawi Chake Chake Pemba, ikishirikiana na ofisi ya Mufti Mkuu kisiwani Pemba, wameandaa kongamano la mwaka mpya wa Kiislamu 1447 katika ukumbi wa Samail siku ya Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa 7 2025. Akizungumza katika hafla hiyo, mgeni rasmi Sheikh Saidi Ahmed Muhammad amewataka Waislamu kuyatumia vyema mafundisho wanayoyapata katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani mafundisho hayo yatapelekea kuziika salama akili.
Naemewa nizungumze kitu gani? Kwa hiyo maamuzi yangu yamenipelekea sasa niamue kurudi kwenye sababu iliyotukusanya katika kongamano hili ambalo si jingine isipokuwa ni istikbali sana alhijria aljadida, ni mapokezi ya kupokea mwaka mpya wa Kiislamu. Mapokezi ya mwaka mpya wa Kiislamu au mwaka mpya wa Kiislamu uliambatana na hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kutoka Maka kuhamia Madina. Mazungumzo yangu yatajikita kwenye mafunzo ambayo tunayapata katika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyohama kutoka Maka mpaka kufika kwake Madina. Na nitakuombeni kwamba mafunzo haya muyachukue au tuyachukue kwa ujumla wetu, tukayaishi na tukayafanyie kazi. Tukiweza kuyaishi mafunzo haya na tukayafanyia kazi, basi nadhani haya yatakuwa ndiyo matumizi salama ya akili.
Awali Sheikh Saidi Abdullah Nasoro akizungumzia mada ya matumizi ya akili amesema tuitumie Kiswahili katika nyanja mbalimbali, kwani ni lugha ambayo inakuwa kwa kazi kwa kusomeshwa ndani na nje ya nchi.
Jamani, tutajenga uchumi wetu wa nje kwa namna gani ikiwa hatuna watu wa kufungua relationship? Tukubaliane tu kwamba kongamano hili, kwa sababu mada yangu mlionipa ni uchambuzi wa akili, niliona kwamba nipite nipito hii kwamba uchambuzi wa akili katika masuala ya kijamii, uchambuzi wa akili katika mambo ya kielimu, uchambuzi wa kiakili katika mambo ya kiuchumi, kwa sababu muhadhiri ameshaelezea haya zote. Lakini wakati huo huo akitokea mtu akikisoma Kiswahili vizuri anaambiwa kumshika kishazi. Jamani, mimi niwaambie kitu kimoja. Nchi zote sasa hivi hasa barani Afrika, Kiswahili ni lugha nzuri sana na ni lugha ambayo inategemewa. Ilifikia hatua kwamba kule Masri, Azhar, ukishamaliza chuo pale mnafanya interview, anatafutwa mtu ambaye amebobea katika lugha ya Kiswahili.
Mimi la kwangu ni swali hapa, imezungumzwa tutumie vizuri akili ili tupate maisha mazuri duniani na tupate maisha mazuri akhera kwa kutumia hii akili. Sheikh Saidi kazungumza neno moja kwamba mtu mwenye kuzungumza kwamba ukisoma elimu ya dunia wewe hiyo ni elimu ya dunia tu. Mimi niko kwenye swali langu sasa, hii elimu ya Qur'ani mbona watu wengi haisomi? Sasa ikiwa hawa watoto wanasoma elimu hii moja tu hii ya Qur'ani haisomi, uko mbele hata kwenda kudhulumiana kwa kuitumia akili vizuri. Sasa swali langu ni hili, tusaidiwe vipi? Mbona ile elimu hii ya Qur'ani watu wanaiwacha?
Tambulishe.
Mimi naitwa Amir Rashidi, nakaa pale Wawi, lakini toka katika madarasa pale njia ya Pujini kwa Sheikh Yahaya, ndio kwenye boarding yetu pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdallah Zahor Ishaq, ni mratibu katika JAI na mfani yangu ni udereva. Napenda kutoa shukrani kubwa za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha hapa leo na kupata mwaliko huu mkubwa na kupata faida kubwa. Katika fani yangu ya udereva huwa na betri zangu zinaisha chaji, lakini nashukuru leo kupata Sheikh Saidi hapa kanipeleka kwenye akili, kanichaji leo akili kidogo nimepata kusema.
Na mimi na suala moja katika akili iliyotolewa hapa, kuchaji akili yangu, nimechaji sana vijana katika jamii wanaozunguka katika jamii zetu. Tunapowaona vijana sasa hivi washamilikiwa na miswala ya mpira kutoka kwenye dini, wametoka kwenye dini. Madrasa zote tunazozitembelea tunaona wanafunzi ni wachache sana katika madrasa. Tunakwenda katika TV, barabara, siku za mpira utaona vijana kumbe wako wengi sana katika nchi hii yetu. Je, katika ofisi kuu, ofisi ya Mufti ambayo ni ofisi yetu ya dini ya Kiislamu, imejipanga vipi kusimamisha hii jamii, kuirejesha katika dini, ikaondoa hii kidogo, kupunguza kasi ya hii mpira katika dini? Inshallah, asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hafsa Ali Abdallah, natokea Kwale katika Almadrasati Munawwara, mwalimu msaidizi. Swali langu liko hapa, ni kwa nini tunapata changamoto kubwa kutokana na wanafunzi? Hapa imechangiwa mada au imezungumzwa mada ya kutumia akili. Tunao wanafunzi pande mbili na tunatakiwa akili tuitumie katika ilmu zote ya dunia na akhera, inasoma hapa hapa duniani, ila wenzetu upande mwingine wanakuwa wanatuteka ama wanatulahai kuitumia akili. Tunapotoa wanafunzi katika madrasa kuwapeleka shuleni, tunaambiwa ama tunaona au tunasoma elimu zote hapa hapa, ila tukinapofika mbeleni wanakuwa wanatuzidi akili, wanatuambia kwamba wanafunzi hawa watasoma elimu zote, lakini hatima yake tunakutia wanafunzi wanajikita au wanakitwa katika elimu moja tu, hizi nyingine zinawekwa pembeni. Manake tunaambiwa wanafunzi hawa wanachukuliwa, ikifika kipindi watawekwa kambi. Kambi huku tutawekewa na walimu ambao kwamba watashughulikia mambo ya dini, na hii dini ndio ambayo kwamba mwanafunzi huyu inamtoa hatua moja kwenda nyingine, lakini sivyo, ni kinyume kidogo. Unafika, sisi tunatoa wanafunzi kwa roho safi, wanafika mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, tunaangalia kile walichoondoka nacho madrasa huenda kukikalia kambi wanafunzi wale skuli. Tunasema huku ziko elimu zote mbili, wanakuja kile walichokichukua pale chuoni basi wamekipunguza. Sisi tunasema wakikaa ile kambi ndipo wataongeza, lakini sivyo, ni kinyume, inakuwa wanapungua. Ni kwa nini? Hilo ni swali langu.
Akijibu maswali yaliyoulizwa kwa ofisi ya Mufti, Sheikh Said amewataka wazazi kutowaacha watoto wao na badala yake kuwazawadia pale ambapo wataleta matokeo mazuri ili kuwajenga kufanya vizuri zaidi katika masomo yao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustazi, swala lake la kwanza kwamba tumezungumzia kuitumia akili katika suala zima la elimu, lakini mbona hatukuonesha kwamba Qur'ani hii kuna mawaris, kuna zakat? Lakini ninachotaka niseme kuna mantuq wa mafuhum, kuna chenye kutamkwa na chenye kufahamika. Sasa nashukuru kwamba nilichokitamka ilikuwa ni wazi katika nukta ya mwanzo, kilikuwa kinazungumzia ihtimam bil ilmi alquran alkarim. Naam, dalili hiyo ni kwamba nini? Na nukuu nilisema, ikifikia hatua mama mtoto kapata 100 kwenye somo la Kiarabu, lakini mfano kapata 50 katika somo jingine, anachukuliwa mpaka picha chamii mashallahu kwenye somo, lakini kwenye Kiarabu hakuna. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake na mafuhumu yake ni kwamba ni kuwakumbusha watu waifahamu hiyo Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni lugha ya Kiarabu. Inna anzalna Qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Kwa nini nikaigusia sana pointi ya lugha ya Kiarabu? Kwa nini?
Mimi niseme laiti kwamba ahlul jazira hafidhna alquran alkarima kamila, kama tutahifadhi Qur'ani yote, watarakna lughata alarabia, na tukaiacha lugha ya Kiarabu, shida. Mimi maneno kila siku nasema shida. Yani ichukue sura fil Qur'an alkarim, isome idha samau fatarat wa idha nujumu ntatharat. Ni lugha ya Kiarabu, si lugha ya Kiarabu? Sasa leo unakuta vijana wengi sana wanahifadhi Qur'ani, mwisho wa siku wakutia kijana huyo huyo ndiye anayechukua watu na kupeleka Messi. Shida ni kwamba alihifadhi Qur'ani, lakini mwisho wa siku hakufahamu Qur'ani. Na kwa nini hakufahamu Qur'ani? Kwa sababu lugha ya Kiarabu inaonekana kwamba inachelewesha. Sio kweli. Mwenyezi Mungu alipomtayarisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtayarisha katika upande wa lugha, wa innama yassarnahu bilisanik, kwanza tulikupa wepesi kwa kukuteremshia Qur'ani kwa lugha yako, litubashira bihi almuttaqin wa tundhira bihi qauman luda. Kwa hiyo jambo la kwanza naomba niashirie hili kwamba katika mazungumzo yangu niliashiria vya kutosha kwamba watoto wetu hawa tuwasomesheni hii Qur'ani, hii dini, na hasatan tusiwajenge falsafa ya kuambia ukisoma lugha ya Kiarabu, ukisoma hii dini utaajiriwa wapi? Au sio jamani, tumezungumza kwamba shida tulionayo ni falsafa mbaya. Nimeweka muwazana mimi hivi unaoniona mpaka nimefika nilipofika, nilipata majeruhi mengi sana. Nilikuwa nikionekana ninasoma Kiarabu, nilikuwa naambiwa kabisa wazi wazi, kwa nini wewe kazi yako ni lugha ya Kiarabu tu? Nilipata muhajama mwengi sana, nilipata majeruhi makubwa, lakini nawashukuru sana wazazi wangu, waliniweka chini, wakanipa subra, wakanambia mtoto wetu shikamana na ulicho nacho. Leo mtoto anasoma lugha ya Kiarabu, mzee akimuona una kitabu gani? Ni cha Nahawul Wadhi. Ah, huyo mkosefu we. Mtoto akionekana akakamata buku la chemistry, mtoto yule anapiwa, anachumiwa huku na huku, anarushwa rushwa. Hivi mtoto kisaikolojia atajisikiaje ule kule? Sasa naomba nitoke katika kongamano hili, na Allah ni shahidi, ionekane kwamba ihtimamu bilqurani alkarim lan tatimma illa bihtimami bilughati alqurani alkarim, kwamba utiliaji nguvu wa Qur'ani hautokamilia. Ma la yatimu wajibu illa bihi fahuwa wajib, kitu ambacho hakititimii wajibu wake mpaka kwacho ni wajib. Bimaana inna taalluma lughata alarabiyya kawasilati ila fahmi alqurani alkarim wajib. Kuisoma lugha ya Kiarabu ikiwa ni njia ya kuifahamu Qur'ani na Sunna itabakia kuwa wajibu. Na kwa nini nimegusia hii? Kwa sababu falsafa zishakuwa kubwa sana, wazungu wanatupoteza sisi. Tumesoma Misri kule Azhar, tuko mwaka pili. Urusi, mzungumzaji wa jina la wizara ya mambo ya nje Urusi kasoma Azhar, si Muislamu. Yani wazungu wanafundisha watu wao lugha, halafu sisi tunasema kwamba ukisoma lugha ya Kiarabu huna ajira. Hakuna kitu hicho. Yani watu wanasoma lugha ya Kiarabu tofauti. Kwa hiyo nazungumza kwamba Qur'ani bado itabakia kuwa ni muhimu, na nimesema kwamba haiwezekani mtoto apasi kipawa ashindwe kuvisoma vitabu vya matni na Safina Tunaja mirathi kwenye fiqh. Ndio nimegusia hilo katika mazungumzo yangu. Mtoto kashapasi kipawa, kwa nini mtoto akose kusoma Duraru? Kwa nini mtoto akose kusoma Safina? Naomba hilo lieleweke, na Allah ni shahidi na alhadhiruna ni mashahidi. Lakini pili, mzazi wangu yule mzazi uliyependekeza kwamba utumiaji wa akili, lakini madhara ya kuweza kuitumia akili. Kwanza nikwambie, mada ya akili haiwezi kamaliza hapa. Mpaka nakutana na mwalimu Hussein namwambia kwamba ile kukutana na mwenzako tu ni akili. Kwa hiyo masala niliyogusia ikiwemo utumiaji wa akili kwa kina mama kwenye ujirani, utumiaji wa akili katika ndoa, utumiaji wa akili kwenye, ni katika mlango wa ikhtisar, ni katika mlango wa ufupisho. Lakini kwa sababu ya ushauri wake natekeleza kwa kusema jamani, kuitumia akili kwenye madawa, yani kutumia akili katika madawa kulevya, madawa ya kulevya hayo hayo yanadhuru akili.
Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiingize nafsi zenu kwenye matatizo. Unapochukua vilevi, unapochukua mambo mbalimbali ukatia kwenye akili ambayo ndani yake yanaleta madhara, jambo hilo kwanza linakatazwa katika Uislamu, kwa sababu Uislamu unatukataza kila ambacho kitapelekea katika madhara. Kwa hiyo niliona kwamba nigusie vipengele hivi vitatu, kwa sababu hivi vipengele vingine vinakuwa ni maalumu bidharura. Mfano, mtu anapochukua bangi, anapojihusisha katika ulevi, na ndio maana vijana leo tumefikia hatua tunajiorganize pahali pamoja, tunakwenda kumdhuru mtoto, tunajiorganize sehemu moja kwenda kumdhuru mama, kwa sababu ya akili yetu tumetumia vibaya, kwa mfano kama vile kutumia madawa ya kulevya. Kubwa zaidi nasema nalipongeza sana kongamano hili. Mada ya akili ni kubwa sana, lakini niseme kwa haya ambayo ninazungumza ni machache sana. Naamini mratibu wetu ataweza kuweka sawa mengine ambayo tumejaribu kujibu hatukukamilisha, lakini ihtimamu yasema kwamba mimi ni mwalimu wa madrasa. Sheikh Saidi huyu nashukuru Sheikh Saidi, ikifika saa 8 nakwambia nenda wapi? Na huna pia vipi, nenda zako madrasa, na watoto 100 ndani ya nyumba yangu, na nakaa na wahimiza watoto, enyi watoto nyi jamani, mimi nimepita madrasa, mimi mwalimu wa madrasa. Ikifika saa 2 nikitoka kwa mzee namwambia Sheikh Saidi nitachelewa kidogo, na huna kauli husema kwamba mimi nikiona mtu hatilii umuhimu kwa mzee wake, mara sintaki hapo ofisini. Twasomesha madrasa kwa sababu tunajua kwamba hatuwezi tukaijua mirathi bila ya Qur'ani, zaka bila ya Qur'ani, na kwa kuhofia hayo ndiyo maana twatilia umuhimu kuwasomesha watoto. Tuisomeni Qur'an, tuisomeni Qur'an, nusikum bil Qur'an, al-Qur'ani, al-Qur'ani thumma al-Qur'an, Qur'ani, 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 Qur'ani. Lakini Qur'ani hiyo imekusanya mambo yote. Huyu hapa ni daktari, mimi namjua, lakini ustazi wetu. Sasa mtu anapofikia hatua kapata hii elimu ya udaktari na anayejua Qur'ani, ndio tunachokitaka sisi. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kikubwa nilichokikusudia kwamba tuwe na muwazana wa mafanikio, lakini haiwezi geography ikawa sambamba na fiqh. Unamkuta mtu ka specialize ana master katika geography, lakini hajui nguzo za udhu, hajui suna za udhu. Hichi ndicho ambacho tunakisimamia sasa, akili tuitumie vizuri. Atakaifahamu geography lakini bado ni Muislamu, ajue namna ya kutia udhu, asiitwe profesa lakini hajui na waqidhul udhu inakwendaje kwendaje hiyo. Hichi ndicho ambacho nakipongeza kupitia kongamano hili. Wallahu aalam, Mungu ndiye anajua zaidi. Naomba kuwasilisha majawabu ambayo maswala yaliulizwa inshallah. Khair.